Yes, bana, another time, another day tunakutana kwenye E-News ya EastAfricaTV kwa ajili ya kupeana zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby bwana, ngoja tukupe mchongo mzima. Mchongo mzima sasa hivi hapa town unajua ni tatu mzuka. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000, then unaweza ukajishindia zaidi hata shilingi milioni 60, right?
Yes, it's all about the money, money, money.
Money, money, money.
Of course, unaweza kutengeneza pesa kibao na kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka. Tulikutajia majina ya baadhi ya Watanzania ambao kwa sasa wanatabasamu mpaka huku. Of course.
Yeah, meno yote 32 yanaonekana, chezea.
Tatu Mzuka ni zali lingine la mentali ambalo limekuja kwenye mitaa ya Watanzania kubadilisha maisha yao. Kwa shilingi 500 tu unaweza kubadilisha maisha yako, na unaruhusiwa ucheze kila baada ya dakika 60, kila baada ya lisali moja unaweza kucheza Tatu Mzuka na kukufahamisha umeshinda na umeshinda kiasi gani, na hata usiposhinda basi unaingia kwenye ile jackpot kubwa, ile Mzuka jackpot.
Aha.
Mwisho wa wiki unaweza kushinda mpaka milioni 75. Juzi kati kuna mtu alishindwa kushinda zile 75 akashinda hapa kwenye 60 hivi, lakini angetisha zaidi angeshinda ile 70.
Chini ya angechagua tu namba 3.
Ah, asante.
Namba 3 tu. Mimi niliwaambia.
But anyway, you can do that too, kama ambavyo unaona ushuhuda tofauti wa watu wakizungumzia kushinda kwa Tatu Mzuka. Nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambapo huwa unatuma pesa zako. Kama unatumia Vodacom basi ni M-Pesa, kama unatumia Airtel na Tigo basi wanasema kulipa bili, unaweka namba yako ya kampuni ambayo ni 555.
1 1 1.
Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati, unaweza kuandika 462, alafu moja kwa moja unaandika EATV bila kuacha nafasi. Unakwenda moja kwa moja kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka. Inaweza kuanza shilingi 500, 1000, 2000, 3000 na kuendelea mpaka shilingi 30,000. Cheza Tatu Mzuka na ushinde, right?
Right, bwana, leo bwana katika E-News ambacho kita happen yale mastori.
Yes, katika dunia ya Bongo Flava, the most interesting music industry in Africa. Yeah, Nuh Mziwanda anamtolea povu Nawal baada ya kiki zote hizi za ndoa feki, sijui Nuh kafanya hivi, Nuh kafanya hivi. Nuh naye ana povu lake zito kwa ajili ya Nawal leo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Alafu mimi mtoto wa kiume, umeelewa? Alafu mimi mtoto wa kiume, alafu mtoto wa kiume mwenyewe lijali yani, umeelewa?
Lakini pia mchekeshaji Mau naye amewadisi wasanii wa Bongo Flava, anawaambia wabadilike.
Hasa hiyo mawazo mgando unasema wewe, wanaweza ukawa wana mawazo freshi, sio mgando, yani kwa maana ya mtindi.
So kila mtu afanye yake, right? Kwenye E-News ya EastAfricaTV, we got them stories for you. Kwenye KKM leo
Kutoka katika mitandao.
bana, kuna mtu amemjaza Prezzo akamwambia Prezzo, ukija Tanzania ukataka kukiki, yani kikekeke ke kama Mafikizolo, basi kaa karibu na Amber Lulu.
Kuna mtoto mmoja bwana. Kuna baba mmoja kwa zile lips
Sasa unajua sometimes Prezzo anajiona kama 21 Savage hivi. Kwa kaa karibu pia 21 Savage alipokuwa karibu na Amber Rose, basi naye anajiona akae karibu na Amber Lulu kibongo bongo.
namba Rose. Hivyo tutawahitaji. Unajua tulikuwa tunatafutia jina eh? La.
Hamna collab pale, wewe aache tu bana wafanye mziki na vitu vingine ambavyo wanataka kufanya. But anyway, ni miongoni mwa issues ambazo zina trend kwa sasa online Tanzania na Kenya pia. Na muhusu Prezzo na Amber Lulu msanii, lakini pia video model kutoka Tanzania, tukijua kwamba Prezzo ana mchumba kwa sasa yuko Kenya.
Yeah. Tena ni mjamzito.
For real?
Yes.
Mimi sijui mjamzito.
Mjamzito, yes.
Hii sasa Prezzo kufanya vile online ndo nini sasa?
Ndio hapo na ameshamuengage tayari, ukumbuke.
Ah!
Ha. Hivyo. Na kule kulambana lambana kule akiona ni mbaya kweli.
Mwanamke mbea wewe. Bana.
Alright, bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Bwana, pia unaweza kunifollow Instagram natumia Susan Bernard TZ. Leo tunaanza na Nuh Mziwanda. Bwana, kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana katika mtandao wa Instagram kipindi fulani hivi, zilikuwa zinamuonyesha Nawal akiwa amevaa shela na mwanaume mwingine amepigilia suti yake fresh. Watu wakawa wanasema mbona huyu mwanaume ni mtu mzima sana? Mbona hivyo aisee, inakuwaje? Ni kwamba ameachana na Nuh Mziwanda alafu ameenda kwa Giselle lenyewe.
Ah.
Unajua lina mpetipeti na wala.
Na wale walikuwa na shughuli sana. But anyway, ni miongoni mwa couples ambazo zilipendwa sana.
Yeah.
Walipata mtoto mmoja anaitwa Anya Nawal and Nuh Mziwanda.
Oh, no.
Baadaye tukasikia kwamba wameachana na tukasikia Nuh amerudi kwenye dini yake, kwa sasa ni Mkristo na issue zingine kama hizo.
Yeah. Ni Mkristo.
Na Nuh hajawahi kutoa povu lolote kuhusiana na ile situation nzima. Nuh hajawahi kutoa povu la wazazi labda wa Nawal kumsupport Nawal kwenye ile issue kama ambavyo ilikuwa inaandikwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mwana Nuh hajawahi kuzungumza kuhusiana na yeye kuwa rijali na alivyolichukulia baada ya kuona mke wake ana trend Kaolewa na yeye kaachwa.
Unataka kuniambia kuwa rijali unamaanisha nini? Kwamba yule mwanaume mwingine kamzidi au?
Kwa sasa Nuh Mziwanda yuko tayari kufunguka na anafunguka yote kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, na namtambulisha kwenu kwa mara ya kwanza, sio tena Nuh Mziwanda, aitwa New Mziwanda, sio Nuh, New Mziwanda.
Aha. No, New Mziwanda.
Sawa, baada ya hii interview ya ENEWZ mtamuita New Mziwanda.
Sijui sasa ukiangalia ile ni ndoa, unajua ndoa sio jambo dogo, ni big deal.
Inasemekana ni picha tu zimepigwa tu, yani kwa ajili ya kukomesha wewe.
Sasa hawa nikomeshe mimi kivipi sasa?
Pengine wewe
Je, ni mke wa mtu. Ujue mke wa mtu, ukiwa mke wa mtu lazima una akili ya tofauti. Umeelewa? Lazima ujielewe kuamini mke wa mtu inabidi una star. Mimi naangalia sana mfano mzuri sana wa Mr Blue. Basi anaishi vizuri sana na mwanamke wake. Mwanamke wake sio mtu wa hivyo, ana michongo hiyo. Umeelewa? Kwani unataka kusema basi sana mke wake hawagombani?
ulimfanya nini na awali?
Mimi sijamfanyia kitu kwa ninachoamini, lakini kama nimemkosea angenifuata, bwana da, mimi unanikosea. Sababu si mimi na yeye mtu na mke wake. Tumeoana, ilibidi tukae chumbani, bwana mume wangu, hiki sipendi, hiki sipendi. Kama tuliweza kukaa muda mrefu kwenye uchumba, kwa nini tushindwe kukaa muda mrefu kwenye ndoa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini kwa hiko kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi, au kama familia yake inaanza kuongea vitu kama hivyo. Siamini, mimi naamini nilimpenda mwanamke wangu, ndio maana nilimuoa, nikafanya kila kitu kwa ajili yake, mradi tuweze kuishi mimi na yeye, tulee mtoto wetu Anyagile, au sio? Lakini kama yeye kukosea ndo aseme kuwa ameolewa na kutangaza kuongea kwenye medias kuwa na mwanaume na mwanaume ndo anamkea mwanangu, ndiye anajali kuhusu mwanangu. Umeelewa? Aliongea vitu vingi ambavyo kama mwanamke au kama familia yake pia ilibidi isimame mbele kama kweli ilikuwa ni uongo, kuwaije kusema bwana Nuh, mbona mwanamke anafanya hivi, mbona hiki? Yani hakuna staha ile kuwa watu wanasema kuwa huyu ni mtoto, inabidi tu, ni mke wa mtu kaolewa, kwa inabidi hiki asifanye hiki afanye.
Lakini mambo hayo yametokea kwenye mitandao, unadhani labda bi mkubwa bwana swala tano yule atakuwa anaona masuala ya Instagram?
Mamangu mimi
Mama yake yeye, bibi.
sijui, lakini kama vitu vinajulikana na vinaonekana, yule ana ndugu zake na dada zake na nani.
Sawa sawa. Point ni kwamba pengine kufanya vile labda amefanya malipizi nahisi baada ya wewe kurudi kwenye dini yako, baada ya kurudi kwenye baada
Malipizi ya no, hakuna malipizi ya hivyo. Hamna, hakuna malipizi ya hivyo. Mimi niliona ananizingua. Niliona ananizingua, afu mimi mtoto wa kiume, umeelewa? Afu mimi mtoto wa kiume, afu mtoto wa kiume mwenyewe lijali yani, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mtu naona ananizingua. Umeelewa? Why not nisirudi katika mstari wangu ulionyooka? Sababu alikuwa anatafuta sababu daily, kila siku sababu, kila siku sababu, mradi aondoke arudi kwao. End of the day anakuja anatumia picha marafiki zangu kuwa yeye ameolewa. Sasa hivi anasema anakanusha kuwa yeye hajaolewa.
hajakanusha yeye, lakini kumbuka ni majirani pamoja na kakake ambaye ni mjomba wa,
Nani? Basi ndio family sasa, ndio hiyo hiyo. Wakati anafanya uongo wakati ana
yaani watu kitaa unasema hujawahi kuona zile amshamsha kama za kwako.
basi sasa ndo too late sasa, haiwezi kujirudia tena. This is Nuh Mziwanda, new Mziwanda. So Nuh Mziwanda, new Mziwanda. Au sio? Siwezi kurudi nyuma tena. Umeelewa? Yule Mungu alipanga tuzae mtoto, akili zake bado hazijakuwa. Akikua vizuri na wale atajua yeye ni nani na inabidi afanye nini ili tuweze kulea mtoto vizuri. Sababu bado ana utoto ambao kiukweli hata mwenyewe nikikaa nikifikiria sometimes najisikia vibaya sababu kutokana na mwanangu. Mwanangu inabidi napenda sana kuwa naye karibu, unajua napenda sana. Kwa hiyo yani da sijui nikwambiaje. Yani I don't know kipi niongee, lakini end of the day mchongo mzima uko hivyo. Yani ni vitu ambavyo inabidi viishe tu. Yani watu waamini kwamba vilishatokea, vimetokea, kilichotokea ndo kimetokea. Yani kwa hivyo mi siwezi kurudi nyuma, siwezi, mimi na move on, nafanya muziki mzuri kwa ajili ya mashabiki wangu. That's it.
Sawa bwana, najua shemeji anakuangalia hapa na unatoa maneno mazito kumhakikishia kwamba urudi nyuma, sio bwana eh.
Shemeji gani tena? Babu, siwezi.
Unataka kuniambia bado uko single baba au?
Mimi niko single. Mwanamke wangu, muziki wangu na mama yangu ananitosha sana, ananifariji. Ananiambia mwanangu fanya hiki, fanya hiki, na enjoy maisha ya hivi, na enjoy, yani najiona nipo kama heaven. Kwa mwanamke mzuri nitaletewa na Mwenyezi Mungu ambaye ataniheshimu, atajua mimi ni nani, nikimkosea atavumilia, akinikosea nitavumilia ili tudumu. Sababu usione watu wanafika miaka 20, 25 kwenye ndoa, watu wanapitia vitu vingi.
Alright, leo pia bwana kwenye ENEWZ tuko na mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania na pia ni mwigizaji mkubwa sana toka kitambo hicho. Tulikuwa tumeanza kumuona kwenye filamu za Kitanzania. Hapa namzungumzia Mau. Mau bwana naye leo amekuja na jipya lake, anawaponda sana wasanii wa Bongo Flava Wale ambao hawataki kuendana na muziki wa sasa, bado wanafikiria kama tuko zama zile.
Yes. Hawataki kubadilika. Basically when you're doing something na unataka kibadilike kiendelee, lazima uwe tayari kubadilika, kuenda na wakati na issue zingine kama hizo. Tumeona wasanii tofauti Tanzania waki come back na kubadilika. We gotta give a shout out kwa Professor J.
Kina Madi, yeah.
Nakumbuka kwenye Kamiligado alibadilika Kamiligado, yeah, alibadilika. Yes. Alibadilika kabisa. Nakumbuka pia Lady Jaydee naye alivyo come back na Ndindindi. It was a different Lady Jaydee. J Mo, man.
J Mo, man, yo.
Umeona bana, J Mo miongoni mwa wasanii ambao pia walionyesha kubadilika sana alivyo come back. So Mau hapa ana attack jinsi gani wasanii wanabidi wabadilike. Umeona bana? Ili waweze kutusua zaidi na zaidi na zaidi, wasibaki kuwa wasanii wale wale wa miaka hiyo hiyo mpaka leo. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Swala la ubunifu tu. Unaona Wakongo wanashindwa kurudi na vijana wanakuja kwa kasi kutokana na badiliko la hali ya hewa. Umeona mziki umebadilika, watu hawataki tena mashairi uandike verse 4, verse 5, verse 3. Mziki wa sasa hivi ujanja ujanja. Umeona? Kwa hiyo teknolojia imebadilika, kasi imebadilika, unaona unatakiwa uwe mbunifu zaidi. Kwa hiyo unaona hata angalia mtu kama Jmo, si unaona kakubali, kaona hapa hali ya hewa imechange na mimi inabidi ni change kulingana na hali ya hewa. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuwa tu kinyonga. Ya, kwa hiyo wanamuziki wale wa kipindi hicho walitakiwa wawe kama kinyonga ili waweze kusurvive na kasi ya muziki ambayo iko sasa hivi. We ng'ombe?
Ng'ombe? Kwa nini unauliza hivyo?
Nasikia kama harufu ya mtindi inatokea kwako.
Naleta masarawe.
Yani walioshindwa kuwa kama kinyonga. Kuna mtu anaitwa Bwana Misosi, umeona eh? Wagosi Wakaya, umeona eh? Alafu kuna mtu alikuwa anaitwa Pigi Black, unaona kuna mtu alikuwa anaitwa Chele Amani, unaona kuna mtu anaitwa Suma G, umeona. Wengi kina nani, kina Rapi, kina Zaibi, wako wengi, kwa uchache ndo wao.
Wameshindwa kuwa vinyonga.
Kama kinyonga eh.
Unataka kuniambia wamekuwa na mawazo mgando ama?
Hasa hiyo mawazo mgando unasema wewe, wanaweza ukawa wana mawazo freshi, sio mgando, yani kwa maana ya mtindi. Lakini sasa je, watu ambao mnawafikishia yale maziwa mnajua wanapenda ya aina gani? Ndo hapo tatizo. Watu wanapenda maziwa fresh wakati nyinyi mna maziwa ya mgando. Inabidi wafanye biashara wale wenye maziwa fresh.
Kwa mtazamo wako mfupi ambao umenipa, yaonesha hao wasanii ambao umewataja na wengine ambao wamekwama, wameshindwa kubadilika na kwenda na hali ya sasa iliyokuwepo. Wewe ambao unaita kinyonga, sio kubadilika kidogo.
Yeah. Hebu rudia.
Bwana, nirudie, sio? Vipi kuhusu kubadilika kama kinyonga?
Nani sasa abadilike kama kinyonga?
Uliowataja pengine uhisi labda watajisikia vibaya pale ambapo wewe umewaambia wameshindwa kubadilika kama kinyonga.
Yeah, wanatakiwa waangalie game ya sasa hivi inataka nini, waangalie raia wao, hadhira inataka nini, alafu wafanye vitu ambavyo hadhira inataka. Hicho tu, wala hamna uchawi.
Okay?
Ola Maufundi, achana na movie bwana, tuondoke bwana, muda ninachelewa.
We Fernandez vipi wewe, uone mvua inanyesha hii?
Hii hata mvua kwenye TV rafiki yangu.
Stariki mwenyewe katoka na mwamvuli, unanizalimisha mimi nikaloeloe nje huko. Subiri ikate.
Bana, another issue kubwa sasa hivi kwa sasa Tanzania ni Tatu Mzuka. Of course ni sehemu ya wewe kutoka from 0 to hero, 0 to 100, talking about real quick of course.
Tan, tan.
Unaweza ukatengeneza mamilioni ya pesa kupitia shilingi 500 tu ya kibongo, shilingi 1000, shilingi 2000 au shilingi 3000 tu ya kibongo. You be the richest, au sio mtaani kwenu hamna mtu anakuambia kitu baada ya kushinda Tatu Mzuka, right?
Babu, utaniambia nini na milioni zangu 50? Nilikuwa nakuomba nyanya, naomba unikopeshe nyanya, leo sina hela ya nyanya.
Suzy anaacha kudanga na issue zingine kama hizo baada ya kushinda Tatu Mzuka.
Sasa, for real?
It's very simple. Nenda moja kwa moja, kama unatumia M-Pesa basi unasema lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Tigo na Airtel unaenda kulipa bill, unaweka namba ya kampuni 555111, unaweka namba yako ya bahati 115, alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi, unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Leo ni Jumanne, kama ulianza Jumatatu kucheza Tatu Mzuka, Jumanne utacheza shilingi 1000.
Wow.
Kama jana ulicheza shilingi 500, leo ni 1000, Kesho yake utacheza 2000, kesho yake utacheza 3000, alafu utacheza 4000 Ijumaa ili au 5000 kabisa yani.
Kesho 2000, 3.
Kwa hiyo ukisha tu kama bana chochote kitokee kitokee. Umeona bana, kwa wiki unaweza ukainvest 10,000 kwenye haso zako za tatu mzuka.
Kwa wale wadada ambao walikuwa wanasema kwamba huwezi kunyonga laki, inabidi ucheze tatu mzuka ili uweze kupata your own money, uweze kutumia unavyotaka, right?
Umeona eh? Nakwambia udangaji unaanza kupungua hapa town bana, tatu mzuka mambo gani haya? Sisi tunakuwa hatuhitajiki tena. Anyway, hii ni ENEWZ EastAfricaTV. Leo kwenye Cheche tunazungumzia wasanii kama kina Khaligraph Jones kutoka Kenya.
Ah, wanaojichubua hivi, hata Bob Junior ajichubui kwa lile rangi yake.
Rangi yake bana.
Ah, okay.
Kwa kifupi au kwa kirefu, kujichubua sio issue. Amini, jipende, Mungu amekupenda kukupa rangi yako alokupa. Yaani mimi mwenyewe sitamaniki kabisa na sipendi mtu anayejichubua.
Msanii kujichubua yuko sahihi, kuonekane kama na wewe ni msanii, yani tofauti na mtu mwingine wa kawaida.
Mimi nakuwa nahisi wanakuwa wanatamani wawe wanawake kwa sababu wanakuwa hawariziki na rangi waliopewa. Unaona kama nani, kama Ray anatudanganya kwamba anakunywa maji, lakini sio maji. Tunajua kaingia dukani kanunua mkorogo kajichubua.
Ukiangalia wengi waliojichubua hatimaye baadaye sura zao zinaharibika. Akiwa mzee unakuta kabisa sura yenyewe inasinyaa.
Asante sana kwako ambao umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV Monday to Friday muda kama huu, we on air kwa ajili ya zile habari zako za burudani na za kuburudisha pia. Check us on Facebook, we on facebook.com/eatv.tv, Twitter kupitia EastAfricaTV, yupo Instagram
Susan Bernard TZ.
Hey.
Yeah.
Ah, Susan Bernard of TZ pale unamfollow nini? Una DM.
Ah, kudm vipi?
Unampa hela ya kucheza Tatu Mzuka. Hii ni E-News, mimi naitwa Sam.
Tuache kudanga.
Zile video na picha kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye TV yako muda huu.
Hey, huyu hapa ameanza kwa kusema wayo, mimi namwambia wayo wayo. Anaitwa Baisa kutoka Arumeru Arusha, anasema kwamba Hala 5 kwa wanaye wote wa A Town na maeneo jirani. Anasema kwamba the only television we can watch is EATV baby. Huyu hapa anaitwa Sara yuko Chuga Arusha, anasema anawapa Hala 5 friends zake wote wa kweli, bila kumsahau Suzy na Sam, love you, we love you too baby girl. Huyu hapa ameanza kwa kusema Hala 5 kwa marafiki zake wote. Anaitwa Emmanuel Marco Wandela aka Spy Guy kutoka pande za Kahama. Wape hi Kahama.